Licha ya utoaji onyo kwa mara kwa mara kwa jamii kuepuka kujihusisha na matukio ya uhalifu, bado wapo baadhi ya watu wanataka kujipatia kipato na mali kwa nguvu kinyume na sheria za nchi. Kamanda wa polisi mkoani Pwani Jonathan Shana Desemba 29 amesema huko Mapinga wilayani Bagamoyo kuwa watu wanaoendekeza tabia hiyo ni wezi ama majambazi na hivyo lazima waendelee kushughulikiwa kwa njia mbalimbali.
Sherehe za Krismasi zilipita salama. Nawapongeza sana wanapwani wote. Lakini hata hivyo, pamoja na kutoa maonyo mbalimbali, bado kuna watu katika mkoa huu au wanatoka nje ya mkoa ambao bado wanataka kukusanya wakati hawajatawanya. Wapo ambao wanataka kuvuna bila kupanda. Hawa mimi nawaita majambazi.
Pia Shana anabainisha tukio la vijana watatu kumteka, kumjeruhi kisha kumpora bajaji mkazi wa Mwanalugali mjini Kibaha Lukman Swalehe pikipiki yake hiyo, na wakati majambazi hao wakitoroka nayo wakakamatwa.
Kodi dereva wa bajaji akisema kwamba wanaomba wapelekwe soko la Loliondo, na baada ya kuwa wamemkodi dereva huyo, walipofika maeneo ya machinjioni, maeneo ya Pangani, walimnyang'anya pikipiki yake, wakamfunga kamba na wakamtupa kwenye kichaka kilichokuwa mbele yao. Bahati nzuri hawakumnyang'anya simu yake. Huyu dereva wa bajaji alipiga simu polisi. Polisi tulichukua hatua za haraka kwa kufunga barabara zote zinazoingia. Wale majambazi wakiwa na hiyo bajaji walitokea kwa mbele, na walipoliona gari la polisi waliamua kusimama na kukimbia. Askari wetu walijaribu kuwasimamisha, ikashindikana. Askari hawa mimi nawapongeza, ni majasiri na walitumia akili za hali ya juu. Wangeweza kutumia risasi, lakini risasi hizo zingeweza kuwadhuru na raia wasiokuwa na hatia. Askari wakishirikiana na raia walifanikiwa kumdhibiti jambazi mmoja, na ilibidi kumpunguza nguvu kama sheria inavyotutaka ili waweze kulikamata. Na baada ya kulihoji lilitaja wenzake wote. Wakati inapelekwa hospitali, bahati mbaya lilifariki.
Dereva wa bajaji aliyenusurika kifo baada ya kutekwa na wezi watatu Lukman Swalehe miaka 18 amesema alikodishwa kwenda eneo la soko la Sagura huko Loliondo mjini Kibaha.
Kuja pale wakanikodi, wakasema niwapeleke machinjioni kwenye chuo cha ufundi stadi. Fika chuo wakasema tusogeze mbele kidogo, kuna sehemu wanauza mafuta petroli. Wasogeza mpaka pale, aliokuwa nyuma huku mmoja akanikaba na akanishikia kisu. Aliponishikia kisu nikawa sielewi sasa chochote kinachoendelea. Wakafika mbele wakanifunga kamba miguuni na mikononi, wakanitupia polini na wakanijeruhi hapa na kisu. Kutoka hapo nikaenda nyumba jirani, nikaenda kuomba msaada.
Nikiripoti MCL Matukio, Juliet Ngarabali, Bagamoyo.